Klabu ya Liverpool sasa wanakwenda kutimiza mechi mbili ambazo zote wametoka suruhu katika mechi za mwanzo kabisa za ligi kuu katika taifa la Uingereza. Mechi ya kwanza kutoka sare ya bao 2-2 dhidi ya klabu ya Fulham, wao wakiwa ugenini, lakini siku ya jana wao wakiwa nyumbani tena wamelazimishwa sare ya goli 1-1 wakicheza dhidi ya Crystal Palace. Wakati huo huo sasa, pamoja na kwamba wametoa sare hiyo, bado kile ambacho wengi kimewashangaza ni kuhusiana na mchezaji wao mpya Darwin Nunez, ambaye yeye ameambulia kula umeme, kwa maana ya kwamba amekula kadi nyekundu, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya yeye kucheza mchezo usiokuwa wa kiungwana kwa kumtandika ndoo mchezaji mwenzake kutoka katika klabu ya Crystal Palace, ambapo alimpiga kichwa Joachim Andersen, na ndipo ambapo refa akaona bwana, imekuwaje tena masumbwi nini, akamtia kadi nyekundu. Wengi wameendelea kujiuliza sasa kuhusiana na mwenendo huu ambao wameanza nao hawa klabu ya Liverpool, kwamba jamani, vipi ile nafasi ya kwanza ya kuchukua ubingwa ama angalau ya pili itakuwepo? Kwa sababu tayari kuna timu ambazo zimeonyesha nia kabisa ya safari hii kuleta ushindani wa hali ya juu, wakitaka nafasi ya kwanza ama hata ya pili, wakiwemo hawa kina Arsenal, wakiwemo kina Tottenham, Chelsea na wengine huko, wote wakiendelea kuonesha ushindani na kuendelea kuifanya klabu ya Liverpool kujiuliza maswali mengi sana kwamba jamani, vipi kama ndivyo ambavyo tunaanza sasa hivi Klopp tunafanyaje? Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Maanake kuna wengine tayari wamekwisha kuanza kuleta story za Sadio Mane kwamba inakuwa vipi unauza kifaa kama kile halafu unakuja kununua wachezaji ambao unahitaji angalau muda kidogo hivi wavumilie ndio wakuletee matokeo. Lakini vipi hizi timu nyingine wakati wao unaendelea kuvumilia nazo zinaendelea kuvumilia? Hicho ndicho ambacho wameanza kukizungumza zungumza. Wewe shabiki wa Liverpool una msimamo gani? Hebu tufahamishe kwa comment yako hapo chini.